Imekuwaje ukaweka watoto huku kwenye nyumba ya kupanga?
Wapangaji waliondoka, maana walipangaga wanachuo.
Na tukijua hata tukiomba kibali hatuwezi kuruhusiwa, ndio maana tulianza ujenzi kule.
Kwa hiyo mmeamua kufanya magendo, si ndio? Mlijua kibali hamna na mkiomba hamtaruhusiwa kwa sababu hamjazingatia, na mkaamua kufanya magendo kwamba hao serikali waache walale, sisi tunaendelea na biashara, si ndio maana yake?
Hapana, sio magendo, ila ilikuwa tu ni kusaidia katika kutoa elimu kwa wale wazazi wa vijijini.
Nani alikwambia wana shida uwasaidie?
Wako vijijini sana.
Wewe ndo nani alikwambia? Mkuu wa wilaya anajua?
Mkuu wa wilaya hajui, hajui.
Huyu si ndiye anasimamia watu? Alikwambia naomba hao watoto wakae kwenye mazingira magumu kwa sababu wana shida?
Tutaboresha mkuu.
Mnaboresha lini? Unajua janga litatokea lini la kuwadhuru hao watoto? Na kuuliza huko ulikopita wewe, uliona vituko kama hivi?
Sikuona vituko kama hivyo.
Kwa nini wewe unawafanyia watoto wa Kitanzania vituko kama hivi? Kwa nini huna kibali cha kuendesha hii bodi?
Sijakamilisha majengo ya bweni.
Tangu mwaka 2020 mpaka sasa. Walikuja kukukagua wakakwambiaje?
Eh.
Waliokukagua wamekwambiaje?
Waniambia nijenge mabweni.
Ehe.
Eh.
Sasa ikawaje?
Ndio niko najenga.
Walikwambia jenga mabweni wakati umewaweka wanafunzi hapa?
Eh.
Leta hiyo karatasi ulioandikiwa. Nani aliyokupa hiyo ruhusa?
Sijaandikiwa. Sijapewa ruhusa ya maandishi.
Umepewa ya mdomo.
Eh.
Na nani?
Walikujaga wadhibiti ubora.
Kwamba wakati unajenga wanafunzi ruksa kukaa humu.
Walisema ujenge mabweni haraka, ila niliomba tu kwa wale nilio, maana kipindi wanakuja nilikuwa na wanafunzi wachache tu wa vijijini.
2020, 21, 22, 23, miaka minne. Yaani haiwezekani huku kuna masanduku mengi, vitanda vichache, alafu niambie kila kitanda analala mtoto mmoja. Kwa hiyo nyewe mmejiamulia wenyewe kukaa na hawa watoto 105 hapa, wakati mnajua hapa sio bweni. Mlipofuatilia mkakuta haijatekelezwa, mlichukua hatua gani?
Mdhibiti ndo mwenye wajibu sasa wa kuweza kufunga kabisa, na tulishirikiana.
Wajibu wako wewe ni nini kama afisa elimu wa wilaya? Wajibu wako ni nini? Maana umemtaja mdhibiti kwamba hilo sio lako. Ya kwako wewe ni yapi?
Ni kuhakikisha kwamba miongozo, taratibu na sheria za uendeshaji elimu zinazingatiwa katika halmashauri.
Ambayo mojawapo ni ya watoto kulala au kutokulala.
Ndio.
Unafikiri umetimiza wajibu wako hapa? Kama afisa elimu wa halmashauri hii, unafikiri umetimiza wajibu wako?
Kwa sababu lile agizo halikutekelezwa, maana hapo bado sija.
Hili eneo mkuu sio rasmi, tuliliona mwaka 2020, tuliwaelekeza kwamba hapa sio mahali sahihi pa kuweka wanafunzi, tukawaandikia barua ya zuio. Kwa hiyo kilichoendelea nafikiri ni ukaidi tu.
Nyie mmechukua hatua gani?
Jana pia tumekutana.
Ukiacha jana, kwa mujibu wa sheria hapastahili, na mlipaona tangu mwaka 2020 na mkatoa maelekezo hayakuzingatiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatua gani mmechukua?
Ndio. Nafikiri ni tatizo la mwenye mmiliki wa shule kwamba ameambiwa atekeleze, hajatekeleza. Sasa taratibu zinazoweza zikafuata ni pamoja na kufungiwa usajili wa shule. Hilo ndo ambalo lingeweza kufanyika.
Kwa nini hamjalifanya hilo?
Labda nikiri mimi nikiri kwamba hatukuweza kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuja kuona kama je, walichoelekezwa kipo au wametekeleza. Lakini ukimhoji mwenye shule anasema hatuna bweni. Na ndio maana shule iko mbali, mabweni haya ameyaweka mbali, inaitwa hosteli bubu. Kwa hiyo hilo mkuu, nafikiri nikiri kwamba hatukuweza kuja mara kwa mara kuona kama je ameondoa au hakuwaondoa.
Una kibali cha kuendesha bodi?
Hapana,
Kwa hiyo umeendesha bila kufuata utaratibu.
hapo nimekosea.
Mdhibiti ubora wa wilaya hii, katibu tawala mkoa yuko wapi? Kwa mujibu wa sheria, msimamishe kazini apishe uchunguzi. Haiwezekani tangu mwaka 2020 sehemu imekaguliwa, imeonekana haistahili, wametoa maelekezo sehemu hii haistahili ifungwe, na baada ya hapo anakiri mwenyewe kwamba hajawahi kufuatilia tena. Na hapa kuna binadamu, hapa kuna watoto wadogo 105 wanakaa kwenye eneo hili, kuanzia wa darasa la kwanza, darasa la pili mpaka darasa la saba wanakaa kwenye eneo hili. Mdhibiti ubora yupo, afisa elimu yupo, na watu wengine wote, vitengo vyote vya elimu wako humu. Lakini jambo lingine, afisa elimu wa manispaa hii ya Mpanda Na yeye kwa mujibu wa sheria katafute vifungu vya sheria, hii nafasi imemshinda. Haiwezekani wewe unasimamia mashule yote yaliyoko ndani ya manispaa hii na jambo linaendelea hapa tangu mwaka 2020 na unakiri kwamba ulikuja hapa mwaka jana 2022 mwezi Mei ukaja ukatoa maelekezo watoke kwenye eneo hili kwa sababu sio rasmi, ni mabweni bubu. Alafu baada ya hapo na wewe ukakunja mikono, hakuna ulichofuatilia. Hawa watoto wakipata haya madhara nani wa kuulizwa? Watoto 105 wa Kitanzania wako hapa. Na nyie watumishi wote mpo hapa, mnaangalia hizi shule kwenye eneo lenu, mnaangalia shule lakini hamchukui hatua yoyote. TAKUKURU atachunguza kwa nini mlikuwa hamchukui hatua wakati sheria ipo na inawaelekeza cha kufanya. Kwa nini mlikuwa hamchukui hatua? Nipate taarifa ya kwako TAKUKURU ndani ya siku 7. Kwa nini walikuwa hawachukui hatua? Kwa hiyo baada ya hapo uamuzi utafanyika kwa mujibu wa sheria, lakini wote wawili wapishe uchunguzi. Kawasimamishe kiutawala, wapishe uchunguzi. Afisa elimu wa manispaa pamoja na mdhibiti ubora elimu wilaya ya Mpanda. Afisa elimu wa mkoa, simamia hapa. Natoa masaa 48, sitaki kuona mtoto katika eneo hili kwa sababu sehemu hii ya bweni inaendeshwa kinyume na sheria. Hakuna kibali chochote ambacho mmiliki anacho, kwa hiyo anaendesha bweni bubu. Na hapa pafungwe, na pafungwe chini ya uangalizi wa vyombo vya dola ili kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mabweni bubu hauendelei tena. Kwa hiyo nakutaka ukakague ndani ya masaa 24, tunataka kupata taarifa. Uendeshaji wa shule hii inayoitwa Sayari unafuata taratibu na sheria, kwa maana shule yenyewe kule iliko na mambo mengine yote kwa mujibu wa sheria. Na kama ni watoto wa hapa karibu watakuwa wanasoma day,